Ni kweli, lakini sisi pia vile vile kama shirika la serikali, shirika la umma kwa asilimia 100 tunamilikiwa na serikali, tuna jukumu kubwa sana sana katika kuiendeleza kauli mbiu hii ambayo sisi jukumu letu kubwa ni kukata bima za aina mbili kuu, bima za maisha, lakini pia vile vile bima ambazo sizo za maisha. Na bima hizi ambazo sizo za maisha ndio bima ambazo zinaweza zikahusiana kabisa na kauli mbiu hii, kwa maana ya kwamba uwekezaji huu unaokuja kuwekezwa hapa katika nchi yetu unahitaji kukatiwa bima ili pale ambapo wawekezaji watakuwa wamekwama wanakuwa wanarudishwa katika hali ya awali ambayo wanawezekana kwa namna moja au nyingine wamepoteza fedha zao kutokana na janga lililowapata au mambo mbalimbali ambayo mkubwa. Kwanza sisi ni shirika la serikali, lakini pia vile vile tuna majukumu mbalimbali. Tunafanya biashara. Nikisema tunahudumia wananchi kwa maana ya kwamba tunatoa huduma, lakini faida ambayo tunapata inagawanyika katika matawi mbalimbali. Kama taasisi ya serikali chini ya jicho la msajili wa hazina, tuna jukumu kubwa kabisa la kutoa mchango ili uende katika mfuko mkubwa wa serikali. Kwa hiyo hilo ni jukumu kubwa ambalo tunalifanya, tunazalisha kwa ajili ya Watanzania wao wenyewe. Lakini pili, pia kama taasisi ambayo inafanya biashara, pia tuna jukumu la kulipa kodi. Kwa hiyo tunarudisha pia vile vile fedha kwa serikali ambayo tumeizalisha kwa namna moja au nyingine, serikali ikawekeze. Serikali ina miradi mbalimbali ya uwekezaji, serikali ina malipo mbalimbali ambayo inatakiwa kufanya. Kwa hiyo tunalipa kodi kama taasisi ya serikali, lakini tuna jukumu la kufanya biashara. Lakini kubwa kabisa ni kukaa karibu na Watanzania, taasisi, biashara, jamii ya wafanyabiashara, ili tuweze kupata biashara na tutoe huo mchango ambao kwa namna moja au nyingine nimekuelezea umegawanyika katika matawi mbalimbali. Kwa hiyo utofauti wetu unaweza ukaonekana kwa namna hiyo na taasisi zingine au kampuni zingine za bima ambazo ni zinatokea kwenye sekta binafsi, kwamba tunafanana wote, tunalipa kodi, lakini mchango mkubwa wa serikali ambao unakwenda kwenye mfuko mkubwa wa serikali, wao wenzetu kidogo wanawezekana wakawa wanaonekana hawapo katika manajili hayo.